Ambapo tunakuruhusu wewe kufahamu mawili matatu kuhusu taifa la Uchina katika makala yetu hii leo ya Ifahamu Uchina.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Wakati vijana wengi wakielekea kwenye miji mikubwa kutafuta ajira, Liu Zhicheng, mchoraji mwenye umri wa miaka 27, anasaidia kubadili maskani yake, kijiji kilicho ndani zaidi kusini magharibi mwa mkoa wa Yunnan, kuwa kivutio maarufu cha utalii kutokana na kazi yake ya sanaa. Liu Xiaobei ni kijana aliyefanya kazi ya uchoraji katika miji mikubwa kama Chongqing, ambako mchoro unaohusisha dragoni 9 ulimpatia umaarufu miongoni mwa watu. Katika majira ya joto mwaka jana, aliamua kurejea maskani kwake, kijiji cha Xinyi mjini Lijiang, mkoa wa Yunnan. Aliporudi, lengo lake halisi lilikuwa ni kupendezesha kijiji hicho. Mwanzoni Liu alikumbana na vikwazo katika kutimiza ndoto yake ya kukifanya kijiji kuwa kazi ya sanaa. Mwanzoni wanakijiji wengi hawakuelewa mawazo yake ya ubunifu na jinsi alivyochora, licha ya kuwa alifanya hivyo bila malipo. Wakati huo huo, vijana wengi wanakimbia umasikini katika maskini yao na kwenda kutafuta ajira mijini. Baadhi ya wanakijiji wanaona uamuzi wa Liu wa kuchora picha ukutani si ajira rasmi. Hata hivyo, hakukata tamaa. Badala yake, Liu alijifunza jinsi ya kuwasiliana na majirani zake. Kwa sasa anatambuliwa zaidi kutokana na kazi yake ya kuvutia na tabia yake ya urafiki. Wanakijiji wanazidi kumwamini siku hadi siku, na amepata uungaji mkono na kutiwa moyo kutoka kwa watazamaji mtandaoni, na anaona juhudi zake pia zimelipa. Kijana huyo pia amekuwa na ushawishi baada ya kuweka picha alizochora na ubunifu wake mtandaoni. Watalii wengi wamevutiwa kutembelea kijiji hicho kilichopambwa na michoro mbalimbali. Pia anapanga kuchora zaidi ili kuonyesha mandhari ya kijiji chake pamoja na utamaduni wa asili wa China. Kijana Liu anasema wakati akijikita kwenye kuchora, atatumia sanaa hiyo kuleta mabadiliko makubwa katika kijiji hicho na kuonyesha mazuri ya kijiji hicho. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.